Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Monica TV. Ni wakati mwingine mzuri tu ambao nimekuja mbele zako ili kukuletea kipindi chetu cha Hakuna Jipya Chini ya Jua. Ni kipindi ambacho utakuwa unakipata kila wakati katika TV yetu hii ya Monica TV kila wakati. Na ni kipindi ambacho kinaletwa kwako na mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Kigusile Mulenda wa Yesu. Hivyo nitakusihi tu uweze kuandamana nami. Kuna mambo mengi ambayo tutayazungumza kuhusu Hakuna Jipya Chini ya Jua. Na kabla tujaanza, acha tukabidhi kipindi chetu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina lako kuu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali. Ninakushukuru kwa sababu ya fursa hii ya kuweza kulisikiliza neno lako. Ninakabidhi kipindi hiki chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, kuanzia mwanzo hadi mwisho, ukatawale na kujitukuza. Katika jina lako kuu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kama nilivyotangulia kukwambia ndugu mtazamaji, ni kwamba kipindi chetu kinaitwa Hakuna Jipya Chini ya Jua. Kwa nini tunasema hakuna jipya chini ya jua? Ni kwa sababu katika maisha haya kuna wakati ambapo unaweza ukaishi ukadhani ya kwamba kile unachokifanya wewe ndio wa kwanza kukifanya. Nataka uelewe ya kwamba kile unachodhani wewe ni wa kwanza kukifanya kimeshafanywa na mtu mwingine. Yawezekana ni mara yako ya kwanza wewe kukifanya, lakini wapo watu wengine ambao wameshawahi kukifanya tayari. Kwa hiyo ukianza kuelewa hivyo kitakusaidia sana na utajua jinsi ya kuishi hapa chini ya jua. Lakini kabla ya yote, acha tusome maandiko ili tuweze kusapoti neno hili kupitia andiko takatifu au neno la Mungu. Tutasoma pamoja na wewe, utasoma pamoja nami katika kitabu cha Mhubiri. Haleluya. Utasoma pamoja nami katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya kwanza mstari ule wa 9 hadi wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwako kabla yetu sisi. Mhubiri sura yake ya 3 na mstari wake wa 15 tena inasema hivi: yale yaliyoko yamekwisha kuwako, na yale yatakayo kuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo ya yale yaliyopita. Amena. Seme naye Mungu yatafuta tena mambo yale yaliyopita. Huu ni utafiti aliyofanya mtumishi wa Mungu Sulemani kwa hekima aliyokuwa amejazwa na Bwana ili aweze kutufanyia utafiti wa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya hapa chini ya jua. Na tutazungumza kuhusu mambo mengi ambayo Sulemani aliyafanya ili aweze kutuletea conclusion ya kusema ya kwamba hakuna jipya chini ya jua. Ni kwa sababu Sulemani alikuwa amepewa na Mungu hekima ili aweze kutafuta mambo mengi, ili aweze kutafuta mambo mengi yanayowapasa wanadamu kuyatenda hapa chini ya jua kabla ya kufa kwao. Kwa sababu hiyo, nitataka kwanza tuyatafakari maisha ya Sulemani. Ni nini haswa ambacho huyu mtu wa Mungu alikuwa nacho kilichomwezesha kufanya utafiti ambao unaweza kusababisha sisi tukubali ya kwamba yeye alifanya utafiti ambao umekubalika au ambao ulikuwa umekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu vingine huenda tukikubali kiharaka haraka tutakuja kujikuta kwamba tumeingia katika utafiti wa mtu ambao haukuwa umekubalika, labda alikuwa hajatosheleza kufanya haya mambo. Hivyo basi tusome kwanza katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Napenda tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Wacha tuone hapa. Tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza. Sorry, Mambo ya Nyakati wa pili nafikiria ndio itakuwa nzuri kwetu. Mambo ya Nyakati wa pili sura yake ya kwanza. Tunasoma kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema hivi: usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, Umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na liamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria utaanza kuelewa ya kwamba Sulemani ni mtu ambaye alipewa na Mungu hekima na maarifa. Na kitu ambacho unapaswa kuelewa, kuna vitu vingi ambavyo Mfalme Sulemani alivifanya, lakini ni vizuri tuangalie mambo matatu ambayo ni majukumu Sulemani aliyokuwa nayo chini ya jua. Kwa nini tunatafakari maisha ya Sulemani? Ni kwa sababu Sulemani aliletwa na Mungu katika Israeli kwa kusudi maalum na duniani pia kwa kusudi maalum. Kama vile wewe pia na mimi tumeletwa na Mungu hapa duniani kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ukielewa hivyo, utaanza kutafuta kujua nini kusudi la uhai wako. Kwa nini Mungu amekuacha hai mpaka siku ya leo? Una kazi gani ambayo unapaswa kuifanya? Na ni nini ambacho umekifanya kulingana na ule wajibu ambao Mungu amekupatia hapa chini ya jua? Litakusaidia sana. Maana kuna wakati ambapo sisi wanadamu tunaishi kama vile watu ambao hatujui nini tulikuja kukifanya duniani. Kuna wakati ambapo tunaishi kama vile watu duni, watu wasio na maana yoyote, watu wasio na sababu yoyote la kuishi. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba mpaka sasa mimi na wewe tungali hai kwa sababu tuna majukumu ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kufanya. Na majukumu hayo ndiyo sababu ya uhai tulio nao mpaka siku ya leo. Kumbuka kuna watu wengi ambao wameaga dunia. Hata hivi leo tunavyozungumza na wewe tu, kuna watu ambao wanaingizwa sehemu fulani katika vyumba vya kuhifadhia maiti au kwa jina maarufu mochwari. Lakini mimi na wewe tungali hai. Mbona sisi bado tumeachwa hai? Ni kwa sababu tungali na kazi ambayo Bwana anataka tutekeleze hapa chini ya jua. Ndio maana bado ametuhifadhi hai badala ya kushuka shimoni kama vile ambavyo wengine wameshuka siku ya leo, jana na wiki yote hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka unisikilize kwa umakini ili upate kuelewa wewe ni nani katika maisha yako. Tukichunguza maisha ya Mfalme Sulemani katika Israeli, kwa haraka haraka tunaweza tukaona tu Sulemani alikuwa tu mfalme. Hapana. Kwa nini Mungu alimpatia Mfalme Sulemani hekima nyingi na maarifa yaliyo namna hiyo? Ni kwa sababu Sulemani alikuwa na majukumu matatu ambayo Mungu alikuwa amempatia kufanya katika Israeli na katika dunia. Katika Israeli, Sulemani alikuwa na jukumu la kwanza, alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anawahukumu watu wa Mungu, alikuwa anawaongoza taifa la Mungu Israeli. Kwa sababu hiyo, Mungu alimpatia Mfalme Sulemani hekima ili aweze kuiongoza taifa la Israeli, kuliongoza taifa la Israeli vizuri sawasawa na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo hilo ni jukumu la kwanza kabisa alilokuwa nalo Sulemani, ni la kuongoza taifa la Mungu, watu ambao Bwana alimuweka juu yao kama kiongozi wao. Jiulize, wewe umewekwa na Mungu wapi? Hivi wewe unaweza ukawa kiongozi mahali popote au wewe sio kiongozi? Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kujiuliza hivi. Yawezekana wewe unayenitazama na kunisikiliza, wewe ni baba wa familia, wewe ni kiongozi nyumbani mwako. Kwa hiyo unatakiwa kujua ya kwamba Jukumu la kwanza ambalo Mungu amekupatia ni kufanya hukumu juu ya wale watoto aliyokupatia, juu ya yule mke aliyekupatia, juu ya ile familia aliyokupatia. Yaani hilo ni jukumu namba moja ambalo Bwana amekupatia. Kwa maana hiyo unahitaji hekima kama vile Mfalme Sulemani alivyohitaji hekima ili apate kuongoza taifa la Israeli. Wewe nawe unahitaji hekima ili upate kuiongoza nyumba yako vizuri, uiongoze sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yawezekana wewe ni mke wa mtu katika nyumba mahali fulani. Lazima ujue ya kwamba hilo ni jukumu namba moja ambalo Mungu amekupatia, ambalo linahitaji hekima ya Mungu ili uweze kulitekeleza vizuri. Yaani ili uwe mke mwema katika maisha ya mmeo, unahitaji hekima ya Mungu. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, ambacho ni kitabu ambacho kimeandikwa na huyu huyu mtafiti Sulemani. Mithali sura yake ya 14 mstari wa kwanza inasema hivi: mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe ni mke mahali popote, ujue ya kwamba ni assignment number one ambayo Mungu amekupatia, na hivyo hiyo assignment unahitaji wisdom ya Mungu ili upate kuifulfill vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika wewe ni mama wa mtoto au wa watoto, mahali pale ujue ya kwamba hilo ni jukumu namba one ambalo uko nalo katika nyumba yako, vivyo hivyo ya kuweza kuwalea wale watoto kwa misingi ambayo inatakiwa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali sura yake ya 22 na mstari wa 15 inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, maana hata isahau hata atakapokuwa mzee. Kwa sababu hiyo unajikuta ya kwamba hakuna mwanadamu aliye hapa chini ya jua asiyekuwa na jukumu maalum ambalo Mungu amempatia, na hilo jukumu ndiyo sababu ya uhai ulio nao mpaka siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elewa hivyo tu, kama Sulemani alipewa hekima kwa sababu ya kuongoza Israeli, wewe nawe upewe hekima au utapewa hekima ikiwa utahitaji, kwa kusudi tu la kuongoza wale watu ulio juu yao, kama baba, kama mama, kama mme, kama mke. Lazima upate hekima ya Mungu ili kuweza kuyatekeleza hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana wewe umeajiriwa, una kazi ambayo unaifanya kwenye kampuni fulani au katika kiwanda chochote kile. Nataka uelewe ya kwamba, au kwenye ofisi yoyote, mahali pale, ile kazi unayoifanya unahitaji hekima, kwa sababu the reason why umeajiriwa pale ni kwa sababu kuna majukumu yanayokupasa wewe kuyatekeleza, na yale majukumu ya kupasayo kuyatekeleza, ili uweze kuyatekeleza vizuri, unahitaji wisdom na knowledge, unahitaji hekima na maarifa. Na hekima na maarifa yanayofanya mwanadamu afanye kila kitu vizuri, sio hii yetu ya kibinadamu, ni hekima ya kimbingu, hekima ya Mungu kama aliyokuwa nayo Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaweka tu msingi kwa sababu ni mwanzo wa somo letu. Kwa hiyo nataka uanze kuelewa haya mambo. Hatutaenda sana kwa sababu baada ya hapa ndio tutaanza sasa mtiririko. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa lazima ujue ya kwamba Sulemani alikuwa na jukumu la kuweza kutufanyia sisi kuwafanyia Israeli hukumu au kuongoza taifa la Israeli. Na jambo la pili ambalo Mungu alikuwa amempatia au jukumu la pili ambalo Sulemani alikuwa nalo lilikuwa ni la kujenga hekalu la Mungu katika nchi ya Israeli. Kwa sababu hiyo nitaomba tusome neno la Mungu ili uweze kuelewa haya mambo yalikuwa namna gani. Tutasoma katika kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura yake ya 7. Samueli wa pili sura yake ya 7. Tutasoma kuanzia mstari wa pili. Biblia inasema hivi: nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, Nami nitaufanya imara ufalme wake, naye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Lakini fadhili zangu hazitamwondokea kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemwondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitika milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sorry. Nataka uelewe jambo hili. Neno la Bwana linasema hapa, Mungu alikuwa anazungumza juu ya Daudi. Anazungumza na Daudi kupitia nabii Nathan. Anamwambia hivi, kwa sababu uliwaza moyoni mwako. Ni wakati ambapo mfalme Daudi alikuwa amepanga amjengee Mungu hekalu au nyumba. Na Daudi ndiye aliyeanza initiative ya kuanza kufanya nyumba ya Bwana. Lakini Mungu akakataa, akasema kwa sababu wewe umemwaga damu nyingi, ulikuwa mtu wa vita, hutanijengea nyumba. Ila katika watoto wako mmoja aliyetoka viunoni mwako ndiye atakayenijengea mimi nyumba kwa ajili ya jina langu. Na huyu mwanao wakati atakapotawala yeye badala yako, nitamfanya ufalme wake, nitaufanya uwe imara. Ina maana ufalme wake utadhibitika, hautakuwa na misukosuko. Na ndiyo maana Sulemani wakati wote wa uongozi wake hapakuwa na vita hata wakati wao wote. Katika Israeli yote, kwa wafalme wote waliotangulia, Sulemani ndiye mfalme pekee wa kwanza ambaye alitawala kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupigana vita vyovyote. Ni kwa sababu ya haya majukumu ambayo Mungu alikuwa amempatia, jukumu la kuongoza Israeli kwa hekima yote na maarifa, na jukumu la kujenga nyumba ya Bwana, ili kwamba nyumba ya Bwana ijengwe. Sulemani alipewa amani pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo Mungu alikuwa amempatia Sulemani la pili, kuijenga nyumba ya Bwana. Na kwa sababu hiyo nyumba ya Bwana ilikuwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ilitakiwa ijengwe kwa ustadi, ijengwe kwa vitu vya thamani, ijengwe kwa viwango vya hali ya juu. Kwa sababu hiyo, atakayesimamia ujenzi wa hii nyumba ya Bwana ilimpasa awe mtu ambaye amejawa na hekima ya Mungu na maarifa, ili aweze kufanya kazi ya ujenzi wa nyumba ya Bwana vizuri, ili aweze kusimamia ujenzi wa nyumba ya Bwana vizuri. Unaweza ukajiuliza, hekima ilifanya kazi gani hapo kwenye ujenzi wa nyumba ya Bwana? Hekima ndiyo iliyomsaidia Sulemani aweze kujua ni watu gani wanaoweza kujenga vizuri. Maana kazi ya hekima ni kujua jambo sahihi, jinsi ya kulifanya kwa usahihi, na wakati sahihi wa kufanya jambo, na watu sahihi wanaoweza kufanya ile kazi. Yaani mambo haya yote ili uweze kuyafanya unahitaji kuwa na hekima. Hekima itakusaidia kujua ya kwamba hapa panahitajika mtu ambaye anatengeneza dhahabu. Kwa sababu hiyo, ukiwa na hekima hautachagua fundi ni fundi tu, bali utachagua fundi ambaye ni mstadi anayehusika tu na masuala ya dhahabu peke yake. Ikiwa ni watu wanaohusika na utengenezaji wa vyuma, hekima inakwambia ya kwamba hii kazi haipashi kupewa watu wa mafundi seremala, inahitaji watu ambao ni fundi wa vyuma. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya hekima. Ndio maana unaposoma maandiko matakatifu, Biblia inakuonyesha ya kwamba kuna watu ambao Mfalme Sulemani alicollaborate nao ili kuweza kupata mafundi wa kutoka katika miji mingine, kutoka mataifa mengine, kwa sababu huko ndiko kuliko kuwa na mafundi wa stadi kwa vyovyote alivyokuwa anahitaji. Utakuta ya kwamba kuna vitu ambavyo Sulemani hakutumia watu waliokuwa katika nchi ya Israel kwa sababu alijua ya kwamba hawana ujuzi wa kutosha Kumpatia ile skill ambayo anahitaji katika ujenzi wa kazi ya Mungu. Kwa maana hiyo, Sulemani aliagiza watu kutoka Sidoni, aliagiza watu kutoka Tiro, aliagiza watu kutoka Misri, aliagiza dhahabu kutoka Ofiri, aliagiza vitu kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya ile hekima ilikuwa inamuongoza kufanya vitu sahihi, kujua material sahihi itakayotumika na wanani wanaweza kuyatumika hayo material vizuri, ili kwamba kazi ya Mungu itakapoisha, kila atakayeona aseme jambo hili haliwezekani kwa akili za mwanadamu, bali ni kwa hekima ya Mungu aliye juu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo sababu ya pili iliyosababisha Mungu akampamba Mfalme Sulemani kwa hekima na maarifa. Ukitaka kuelewa, nitakusomea andiko moja ili uelewe namna gani hii hekima ya Mfalme Sulemani ilivyofanya mambo ya ajabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusome jambo moja hapa katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura yake ya 9, tuelewe. Nisikilize vizuri. Neno la Bwana ninasoma kuanzia sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya fumbo huko Yerusalemu, mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichwa Sulemani asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga. Sikia vitu ambavyo huyu mama aliviona kwa Sulemani. Huyu Malkia wa Sheba aliona vitu gani? Ili uelewe ile hekima ambayo Sulemani alikuwa amepewa ilifanya vitu gani, na ili wewe upate kuwa na kiu ya kuanza kutafuta hekima, kwa sababu kuna watu ambao hawaelewi kwamba wanahitaji hekima. Kuna wakati mwingine unaandikwa kazi leo, unaajiriwa, baada ya siku chache unafutwa, na mwisho wa siku unasema oh, mara umerogwa na watu. Wakati mwingine unasema oh, mara kuna mkono wa watu walikufitinisha pale kazini. Lakini ukichunguza vizuri, unachohitaji ni hekima ya Mungu. Unahitaji hekima kwa sababu unaweza ukapewa kazi, lakini usipokuwa na ability utafukuzwa. Lakini wisdom is the ability to implement ile kitu ambacho umepata kazi kuifanya. Yaani hekima ni uwezo wa kutekeleza jukumu ulilo nalo. The ability to implement, hiyo ndiyo wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wanapewa kazi, lakini kwa sababu ya kukosa hekima, ule uwezo wa kutekeleza, wanafukuzwa. Una shahada kweli, lakini unaweza ukawa umesoma, una hiyo elimu, lakini ukakosa uwezo wa kutekeleza ile elimu ulio nayo kichwani, uifikishe kwenye matendo. Ni viwango vingine. Hiyo inahitaji hekima ya Mungu aweze kukusaidia. Ndio maana kuna watu ambao wana elimu, wanashinda kila siku wakitafuta kazi kwenye maofisi mbalimbali, hawazipati kazi. Lakini wako baadhi ya watu ambao hawajasomea vitu, ila wana hekima ya Mungu peke yake. Unakuta sasa leo ni watangazaji. Comedy, tuna comedian ambao sasa ni watangazaji kwenye maredio mpaka kwenye ma TV wana program, na kuna watu wamesomea journalism hawana hizo kazi, wanatafuta kwa sababu kampuni hazitafuti watu wenye makaratasi tu, lakini wanatafuta watu ambao wana ability, ule uwezo wa kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia Biblia inasema, naye Malkia wa Sheba alipoiona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watumishi wake na wasimamizi wao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao na daraja yake ya kupanda mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yake ilizimia. Akamwambia Sulemani, akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikusikia maneno yao, Sikuyasadiki maneno yao, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Wala tazama, ukuu wa hekima yako sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kuliko habari nilizozisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ya kwamba Malkia wa Sheba anapomsifia Sulemani, anasifia Sulemani hekima yake kwa sababu ya vitu ambavyo aliona: mavazi ya wafanyakazi wake, usimamizi wa vikao vya watu wake, wale watu waliokuwa wananywesha, yani wanyweshaji, yani watu waliokuwa wanamwandalia mfalme divai. Utaelewa ya kwamba sorry, mambo haya yote si Sulemani aliyekuwa anaifanya, lakini alikuwa ana hekima iliyokuwa inamwezesha kutafuta watu sahihi katika kila jambo, na ndiyo maana yote aliyokuwa anayafanya yalikuwa yanaonekana yako extraordinary because wisdom ilikuwa inamuongoza kwa watu ambao ni sahihi. Wewe ambaye leo unatafuta kufungua kampuni, kama una hekima hauwezi ukasimamisha kampuni. Ili usimamishe kampuni unahitaji hekima ya Mungu itakayokusaidia, itakayokuwezesha kutambua au kuchagua wafanyakazi wanaostahili kwenye ile kazi unayoitaka. La sivyo utachukua watu wenye vimakaratasi na shahada nyingi nyingi, lakini hawana uwezo wa kutekeleza, na mwisho wa siku utafeli. This is umuhimu wa wisdom katika maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ndilo jambo letu la pili ambalo tumeelewa, au jukumu la pili ambalo Bwana alimpatia Mfalme Sulemani alifanye katika Israeli, kumjengea Mungu nyumba au hekalu. Ndiyo maana tunaposoma maandiko matakatifu tunasikia hekalu la Sulemani, hekalu la Sulemani. Mtoto wa Mungu, ndugu yangu naye nisikiliza, ukisoma habari za hekalu hili alilolijenga Sulemani, utaona ya kwamba lilijengwa kwa ustadi usiokuwa wa kawaida. Lilitumia vitu ambavyo havingeweza kutumika kama pasingelikuwa na watu sahihi. Haya yote ni matokeo na matunda ya hekima na maarifa aliyoyapewa Mfalme Sulemani na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo sasa ni nzuri pia, ambalo ni jukumu alilokuwa nalo Mfalme Sulemani, ilikuwa ni kazi ya utafiti. Haleluya! Ilikuwa ni kazi ya utafiti. Nisikilize vizuri, utaelewa jambo hapa. Ni utafiti. Sulemani alifanya utafiti wa hali ya juu. Ngoja kidogo tupate ili andiko ambalo litatusaidia pale. Alifanya kazi ya utafiti. Liko wapi lile andiko letu? Liko wapi? Liko wapi hapa andiko letu hili? Ni nzuri, litatusaidia sana. Litatusaidia sana katika kitabu cha Mhubiri. Oh, where is that scripture? Kwa sababu nimekwisha kuyawekaweka kwenye mambo ambayo tutakwenda kudevelop huko mbele, na ndio maana ninataka uwe kabisa makini, kwa sababu utaelewa jambo hapa hivi. Ni katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 3. Unisikilize kwa umakini kabisa. Biblia inasema hivi: moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha. Usikilize. Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu. Sikiliza, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa duniani, ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Yaani alikuwa anafanya utafiti ili aone mambo yaliyo mema ya kutufaa wanadamu, ili tuyafanye siku zetu za maisha ya hapa chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya tatu au jukumu la tatu alilolipewa Sulemani na Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya dunia yote. Haikuwa kwa ajili ya Israeli wala haikuwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, bali ilikuwa ni kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa hiyo utakuta ya kwamba sorry, hekima ya Sulemani ilikuwa na kazi tatu. Kazi ya kwanza alifanya katika taifa la Israeli, na kazi ya pili alifanya kwa ajili ya Mungu wa mbingu na nchi, Muumba wa mbingu na nchi, ili kumjengea Bwana hekalu. Lakini kazi ya tatu aliifanya ni kwa ajili ya ulimwengu wote, mission aliyopewa na Bwana au jukumu ambalo Bwana assignment ambayo Bwana alimpatia kwa ajili ya dunia yote ilikuwa ni kutufanyia wanadamu wote walio chini ya jua utafiti, atufanyie utafiti, yani research, afanye research ili kujua ni mambo gani au ni mambo yapi yaliyo mazuri yanayotupasa sisi wanadamu kuyafanya siku zote za uhai wetu. Ni mambo gani tunayopaswa kuyafanya na ni mambo gani ambayo hatupaswi kuyafanya siku zote za uhai wetu hapa duniani. Kwa hiyo ndipo Sulemani akafanya huo utafiti, na katika huo utafiti ndio tutachambua mambo mengi sasa. Manake huu utafiti aliyofanya kwa ajili ya wanadamu ndio tutauchambua kwa kina, na ndio umetupatia hiki kichwa cha somo letu ambao unasema hakuna jipya chini ya jua. Maana katika utafiti wote wa Sulemani alikuja kugundua ya kwamba kila anachojaribu kukifanya kimeshafanywa na watu wengine. Kila anachojaribu kukitengeneza anakuta kimeshatengenezwa na wengine kwa njia nyingine tofauti. Na mwisho wa siku akaconclude kwa habari za research, akasema hivi: hakuna jipya chini ya jua, wala hakuna jambo ambalo mwanadamu anaweza akajisifia kwalo akisema ya kwamba hili ni jipya, bali lile tunaloweza kulidhania kuwa ni jipya limekwisha kufanywa na watu wengine, wale waliotutangulia kabla ya sisi kuwepo kama tulivyo hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ndio msingi niliyotaka niuweke leo, ujue ya kwamba huu utafiti aliyofanya Sulemani utauelewa vizuri, utakusaidia wewe kuishi vizuri hapa duniani na utamaliza maisha yako bila machungu, bila maumivu, bila matatizo, kwa sababu umeelewa. Remember this research Sulemani aliifanya ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watoto wako, ni kwa ajili ya ndugu zako. Kwa hiyo ukielewa hii research aliyoifanya Sulemani, kuna vitu ambavyo utaviavoid automatically. Maana kuna mambo ambayo Sulemani aliyapata, aliyatenda, akaona faida ndani yake, akasema hili ni jambo njema, ameona faida, akachunguza, akaona ya kwamba wapo watu wengine pia walilifanya wakafaidika kupitia lile. Lakini pia yako mambo mengine ambayo Sulemani aliweza kuyafanyia research, naye akaona ya kwamba ni mabaya, yanaleta hasara, ndipo akasema ni ubatili na kujilisha upepo, tena ni ubatili mtupu. Kwa hiyo kile alichoona cha thamani alisema hiki ni kizuri, alichoona ni kibaya alisema ni kibaya. Remember, sio Sulemani aliyekuwa anaifanya hii kazi, bali ni hekima ambayo Mungu alikuwa amempatia. Na unaposikia hekima ya Mungu, ina maana alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu ili aweze kutufanyia utafiti na aweze kutupatia majibu sahihi kuhusu mambo ambayo tunapashwa kuyafanya katika siku zote za uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani alifanya utafiti juu ya maisha ya ndoa. Sulemani alifanya utafiti juu ya ulevi.
Sulemani alifanya utafiti juu ya elimu. Sulemani alifanya utafiti wa mapenzi. Sulemani alifanya utafiti wa uongozi. Sulemani alifanya utafiti wa biashara. Sulemani alifanya utafiti wa uajiri, kuwa mwajiriwa au kuajiri mtu. Sulemani alifanya utafiti wa burudani, yani jinsi mwanadamu anaweza kujiburudisha. Sulemani alifanya utafiti, alikuwa paka na waimbaji waliokuwa wanaimba kwa ajili ya. Sulemani alifanya utafiti katika mambo yote ambayo tukianza sasa tukianza kupanua, kufafanua moja baada ya nyingine, kutafsiri vile alivyoyafanya. Mtoto wa Mungu, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Hata mawazo yako yatabadilika, mtazamo wako kwa mambo mengi utaubadili. Kwa hiyo ninakusihi sana uungane nami katika kipindi hiki chetu cha Hakuna Jipya Chini ya Jua, ili uweze kutafakari, ili uweze kujifunza mambo mengi na kuelewa mambo mengi ambayo yanayahusu maisha yako directly. Sulemani alifanya utafiti akajua mwanadamu anaweza akafanya kitu gani na akatajirika, na mwanadamu anaweza akafanya kitu gani akawa masikini hata kama alikuwa tajiri wa kiasi gani. Haya mambo yote yapo na utayapata si mahali pengine, ni katika TV yetu hii tu ya Monica TV. Hii tu peke yake itakuwa inakuletea kipindi hiki cha Hakuna Jipya Chini ya Jua. Nami ni mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa nawe siku ya leo, Philip Kigusile Mulenda wa Yesu. Na kwa kumalizia, ninaomba niombe pamoja nawe ili tuache siku nyingine tutakapokutanana tufanye yaliyo makubwa zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo, ninasema ni asante kwako Mungu wa kweli kwa kuniwezesha kusimama ili kunena neno hili masikioni mwa mtumishi wako, mwa mwanao na binti yako uliyemuumba kwa ajili ya kusudi lako. Amesikia neno, ndiyo maana ninaomba hili neno Bwana liweze kumsaidia, lizae matunda katika maisha yake. Yeyote ambaye amenisikiliza na yeye ana tatizo lolote ambalo linamsumbua ndani ya maisha yake, wewe uliye na tatizo la afya, ninakutangazia uponyaji kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unasumbuliwa na shida ya ndoa, natangaza kutengemana na kusimama kwa ndoa yako kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una tatizo la ajira, unatafuta kazi, piga hatua, nenda kwa neno la mtumishi wa Mungu, na uko unako kwenda ukapate kibali cha kazi kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una changamoto, unataka biashara lakini haujapata mtaji, naomba kwa Mungu wa mbingu akufungulie mlango ili uweze kupata mtaji uanze biashara. Haijalishi ni njia ipi, kwa kuwa Mungu wangu ana majia maelfu, moja ikawe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una changamoto ya watoto katika maisha yako, watoto hawaeleweki, kuanzia leo Bwana awasimamishe imara watoto wako, akili zao na ziwe sasa timamu kuanzia sasa ndani ya mwaka huu, waeleweke katika jina kuu la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ni katika hilo jina kuu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Shalom, shalom mtu wa Mungu, tukutane tena siku nyingine, masaa kama haya, muda kama na huu, ili kubarikiwa kwa mengi katika jina la Yesu. Shalom.